Wanawake wajawazito hukabiliwa na magonjwa mbalimbali wakati wa kujifungua, na kati ya magonjwa hayo ni kifafa cha mimba. Ugonjwa huu ndio ambao umepoteza ndoto za mtoto Sudi Juma ambaye alizaliwa kwa taabu na mama yake Habiba Hamadi akiwa amekabiliwa na kifafa cha mimba. Habiba, mkazi wa kata ya Makiba, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, anasema tangu amzae mwanaye huyo hadi sasa ni mlemavu.
Watanzania wenzangu, nilikuwa naomba mnisaidie ili aweze kupata gari huyu mtoto, hata akiwa nje na yeye anajiona kama ni binadamu, anaweza kuwa na wenzake, kwa sababu muda mwingi ni kila ninapotoka namwacha ndani kutokana na gari hili. Ukimtoa tu akikaa nje linamwangusha na anaweza akavunjika au akaumia popote. Kwa hiyo mimi ninamwacha ndani, ninatoka kwa sababu sina jinsi, maana sasa nitatoka, nikimtoa nje atakuwa yuko mwenyewe mpweke na akianguka ataweza kupata matatizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisaidie ili aweze kupata gari na yeye ajione kuwa ni binadamu kama wenzake, achangamane na wenzake ili aweze kujiongeza kimaisha pia na kujiongeza kiakili anapokuwa na wenzake, asione kama ametengwa na kunyanyapaliwa.
Kwa upande wa majirani wa familia hiyo, wameomba serikali itoe msaada kwa familia ili iweze kujiinua kiuchumi.
Jamani, mimi ni jirani wa Mama Sudi. Kwa hiyo huyu mtoto kwa kweli anateseka sana. Naombeni msaidieni huyu mtoto jamani, kuanzia babake alipoondoka. Kwa kweli hali ya huyu mama ni ngumu. Watanzania tunawaomba msaidieni mtoto huyu kwa jinsi mtakavyoguswa kutoka moyoni. Na ninasema kama jirani wa karibu, mtoto huyu kwa kweli anateseka tangia babake ameondoka. Tumekuwa tunashirikiana kusaidia pale tunapoweza kumsaidia, lakini jamani hali yake ni ngumu sana. Tumeomba msaidieni Watanzania.
Mimi na jirani na Mama Sudi. Kwa kweli tuna mtoto ambaye ni mlemavu ambaye anahitaji msaada wa kila namna, kwa sababu baba tangu alishaondoka mwaka 2015 13 mpaka hadi leo hatujui mahali alipo na hatuelewi kinachoendelea. Kwa hiyo serikali kama serikali na hata rais wetu kama basi ataguswa na hili neno, amkumbuke huyu mtoto wetu ambaye ni mlemavu. Na kwa kweli mama yake yuko katika mazingira magumu, na tuko vijijini, maisha yetu ni magumu.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Songa Mbele kata ya Makiba, Lemomo Kishili, ameomba Watanzania kujitoa kumsaidia mtoto huyo.
Huyu alikuwa na tatizo hili kwa muda mrefu na amepata msaada kwa wadau wa aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunaomba Watanzania wenzetu atakayejisikia aweze kumpatia mtoto huyu msaada, hususan ile gari ambayo anajaribu kukalia, kwa sababu ile gari ambalo analitumia limeshakuwa chakavu.
Kwa yeyote atakayeguswa kumchangia kijana huyu awasiliane nao kwa namba 0765 74 30 24.